Karibu ndugu yangu mpendwa kwenye sauti namba 2. Lengo ya hizi sauti ni kuwatazama sababu zilizomfanya Esau apoteze haki ya mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tazama hapa, sababu namba 1 ilikuwa ni utiifu. Sababu namba 1 ilikuwa ni utiifu, heshima yake kwa wazazi wake. Heshima yake kwa wazazi wake aliipoteza kutokana na pengine alijiona ya kwamba amekuwa anaweza kufanya maamuzi mwenyewe, pengine ni kutokana na mazingira jinsi alivyokuwa. Lakini kitu cha kwanza ambacho tunakiona kilichopelekea yeye akapoteza haki ya mzaliwa wa kwanza ilikuwa ni heshima. Alikuwa hana heshima, alikuwa hatulii na wazazi wake, alikuwa hawatii kwa namna nyingine. Japokuwa nikukumbushe, nikurudishe nyuma kidogo kwenye sauti namba 1 ile ambapo tumesoma kitabu cha Mwanzo sura ya 25 mstari wa 22 mpaka 23 ya kwamba ni mpango wa Mungu mkubwa amtumikie mdogo. Ulikuwa ni mpango wa Mungu. Lakini sambamba na mpango wa Mungu, je, Mungu ametumia vigezo gani ili kwamba mkubwa apoteze ile haki ya mzaliwa wa kwanza? Hizo ndizo ambazo ninaziita sababu zilizomfanya Esau apoteze haki ya mzaliwa wa kwanza. Kumbuka ni mpango wa Mungu. Mimi ni mwanadamu, siwezi kufafanua na kugeuza mpango wa Mungu kwa Esau. Tunakwenda na tunatembea mule mule mule. Sasa sababu namba 1 iliyomfanya ni heshima. Sikiliza hapa, Biblia inasema hivi: Esau alipokuwa mwenye miaka 40 akamuoa Yudithi binti Beeri Mhiti na Basemati binti Eloni Mhiti. Roho zao Isaka na Rebeka zikajaa uchungu kwa ajili yao. Tazama hapa, kwa nini nasema sababu namba 1 iliyomfanya Esau apoteze haki ya mzaliwa wa kwanza ni heshima yake kwa wazazi wake? Ni tunaangalia kwa nini alipooa hawa watu, hawa binti, roho za wazazi wake zikajaa uchungu. Tunaangalia jambo hilo la kwanza. Yamkini wazazi wake walimueleza, bwana, unapotakiwa kuoa ni kwenye familia fulani, lakini yeye kutokana kwamba ameona amekuwa, ameona anaweza kufanya maamuzi, akaenda kuoa kwenye familia ambazo pengine Rebeka na Isaka walikuwa hawataki. Kwa hiyo roho zao zikajaa uchungu. Uchungu unaweza ukatengeneza hasira, unaweza ukatengeneza chuki, unaweza ukatengeneza huzuni. Kwa hivyo ile huzuni au ule uchungu ambao ulikuwa kwenye mioyo au kwenye roho za Rebeka na Esau ni sababu namba 1 au kigezo ambacho Mungu alitengeneza mazingira hayo ili kuja kumpotezea haki ya mzaliwa wa kwanza ampe Yakobo, ili litimie lile neno ambalo ametangulia kulisema kabla hawajazaliwa, ya kwamba mkubwa atamtumikia mdogo. Kigezo namba 1 kilikuwa kiko hapa. Sasa kwa nini ninasema ya kwamba kigezo namba 1 ni heshima ya Esau kwa wazazi wake, kutotii maelekezo ya wazazi wake kwa habari ya kuoa? Na natumia hivyo kwa sababu kipindi Yakobo anakwenda kutafuta kupata mke, yule mama yake Yakobo alimwelekeza Yakobo aende akaoe kwa mjomba wake. Kwa hivyo unagundua kwamba hata Esau alitakiwa aende aoe familia ambazo pengine Isaka na Rebeka wanawafahamu. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba hili ilikuwa ni mpango wa Mungu kutengeneza jambo hili ili sasa kumpotezea Esau haki ya mzaliwa wa kwanza, ili alikamilisha jambo lake lile la kwamba mkubwa atamtumikia mdogo. Kwenye sauti inayofuata nitakueleza Jinsi ambavyo hata sisi tunavyoishi hapa duniani sasa hivi hapa kuna uwezekano jambo hili likafanyika,